Katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu. Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba.
Tena mtazamaji, ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Seneta wa Busia Mheshimiwa OKIYA OMTATAH pia na yeye siku ya leo amejitokeza kule jijini Nairobi na kuungana na vijana wa Gen Z ambao walikuwa wameanza maandamano yao asubuhi mapema siku ya leo kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza iweze kuwafichua ama kuwatoa wale ambao walitekwa nyara hivi majuzi huu msimu wa Krismasi. Na OKIYA OMTATAH amekuwa mstari wa mbele kukashifu vitendo kama hivi vya utekaji nyara chini ya utawala wa serikali ya William Samoei Ruto. Na kuna kile kisa cha Kibet ambaye alikamatwa tu ama alitekwa nyara baada ya kutoka hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na OKIYA OMTATAH. Na mtazamaji, OKIYA OMTATAH sasa anaelekea kule mahakamani akitaka kuwashtaki ama kuishtaki serikali ya Kenya Kwanza kwa hivi visa vya abductions ama utekaji nyara ambavyo vinazidi kushuhudiwa kila uchao. OKIYA OMTATAH pia, mtazamaji wangu, anamshinikiza Inspector Jenerali wa polisi na pia vitengo vingine ama idara zingine za usalama hapa nchini Kenya ambavyo vimekana ya kwamba sio vyenyewe vimekuwa vikihusika na haya mambo ya utekaji nyara. Kwa hivyo OKIYA OMTATAH anawashinikiza waweze kujiuzulu kwa sababu inaonekana ni kama wameshindwa kuwalinda Wakenya, wameshindwa kuwawekea Wakenya usalama wa kutosha. Haiwezekani ya kwamba tuko na hivyo vitengo vyote vya usalama alafu Wakenya wanapotea kwa njia ambazo zisizoeleweka, na hili hali hawa maofisa wa usalama ama idara za usalama zinapinga na kusema kwamba hawajui ni kina nani ambao wanaendesha hiyo shughuli ya kufanya utekaji nyara wa vijana wa Gen Z hapa nchini Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huenda tukatarajia viongozi wengine wajiunge na haya maandamano ya siku ya leo. Naona tayari OKIYA OMTATAH yuko hapa na vijana wa Gen Z wanaendesha maandamano ya amani. Mtazamaji, nimekuwa nikikuelezea kwamba haya ni maandamano ya amani, sio maandamano ya fujo. Kwa hivyo wewe usikae mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, habari za maandamano ya vijana wa Gen Z wakipinga visa vya utekaji nyara kwa wenzao ambao wamekuwa wakikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa kule jijini Nairobi, ambapo kama vile ambavyo nimekuelezea makabiliano ni makali kati ya vijana wa Gen Z na maofisa wa usalama. Hebu tazama mtazamaji, alafu tutaendelea, lakini kwanza nakuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The people, long live! Long live! Forward with human rights, forward! Forward! Forward with human rights, forward! Forward! Kataa kutekwa nyara, kataa! Kataa! Kataa kutekwa nyara, kataa! Kataa! Tetea haki, tetea! Tetea! Sit down. We are peaceful! We are peaceful! Sit down, sit down. We are peaceful! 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 We are Kenyans! We are Kenyans! We are patriotic! We are patriotic! We are Kenyans! We are Kenyans! We are Kenyan youth! We are Kenyan youth! We are Kenyan youth! We are Kenyan youth! We are Gen Z! We are Gen Z! We are Gen Z! We are Gen Z! Ako wapi?
Billy Mwangi.
Ako wapi?
Peter Muteti.
Ako wapi?
Peter Muteti.
Ako wapi?
Bernard Kavuli.
Ako wapi?
Bernard Kavuli.
Ako wapi?
Kevin Muthomi.
Ako wapi?
Kevin Muthomi.
Ako wapi?
Justus Mutumwa.
Ako wapi?
Justus Mutumwa.
Ako wapi?
Martin Nzioka.
Ako wapi?
Martin Nzioka.
Ako wapi?
Kenya, and we are here to seek justice. We are here to seek equal opportunities for our brothers who have been abducted. We are here in demand that the government releases our brothers who have been abducted. So we are not here to cause any mayhem or violence, but we are here to demand for the release of our brothers who have been abducted. So
Kasuku, ukirudi nyuma utapata shot.
To the identity of the people being abducted. There are people who have been criticizing government. The only person who could be picked by that criticism is government. And so government is abducting these people in an attempt to intimidate them. So to try and pretend that they don't know what is happening is not acceptable. And that's why I reiterate the call I made on 26th, that the Inspector General of Police, the DCI, and even the director of the NIS, if it is true that they don't know what's going on, should resign. If they know what's going on and are doing nothing, they should resign. Because they are incapable to perform the duties for which the Kenyans have, to which Kenyans have appointed them and keep them in office. So I reiterate my call that the Inspector General of Police, the Director General of the DCI, of the Directorate of Criminal Investigations, and the Director of the NIS should pack their goods and go, because we cannot allow this form of incompetence in public office. Extreme incompetence that borders on sabotaging the security of the Kenyan people. We cannot allow public officials to keep on sabotaging our security to a point whereby when we walk, we are fearing that the security forces are going to disappear from the streets. Right now, very many young people are hiding.
Katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu. Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuona, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa kule jijini Nairobi. Bado naendelea kukutafutia ripoti kutoka sehemu zingine kama kule Mombasa, ambako tayari pia habari zinasema kwamba vijana wameanza kujitokeza kufanya maandamano, ingawaje kule maofisa wa usalama wamesema ya kwamba yale maandamano ni maandamano ambayo hayakuwa yamepangwa na ni maandamano hayafai kufanyika kule Mombasa. Kwa hivyo wewe mtazamaji, nitakuwa nakuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka, na kuomba tu uandamane nami hadi mwisho wa siku na utafurahia zile ripoti ambazo nitakuwa nakuletea hapa kwa kituo chako ukipendacho cha BM Daily Politics. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.